Sasa hicho kiungo kinafanya kuwa na frequency ya kuruhusu kila aina ya mabaraa. Kwa mfano, leo unalala na mwanamume huyu na kesho unalala na mwanaume huyu, kesho unalala na mwanaume huyu. Kwa hiyo ina maana kila aina ya mikosi ya wanaume kutokana na ukoo wao, unakuta mwanaume unalala naye. Ninazungumza katika pande zote mbili. Unakuta unalala na mwanaume ambaye kwao wana mikosi ya kutokufanikiwa, wana mikosi ya kutokuwa na watoto ambao wana mafanikio. Yaani watoto wao wanazaa ni watoto wa kuishia pale tu. Yaani kwao mababu zao wamewatabiria kwamba utakomea hapa. Kwa hiyo kila mwanaume anayekuja kulala kwako na mikosi yake, mizimu ya kwao, mabara ya kwao, miungu ya kwao, mashetani ya kwao, mabara yale yanakuja yanaachiwa kwenye mwili wako. Sasa wewe unadhania kwamba lile tendo la muda mfupi linakupelekea wewe kukuingiza kwenye mamikosi, na unadhania ni kwa sababu ukishaoga inaisha. Haiishi. Kwa hiyo Biblia inatueleza kwamba unapolala na kahaba umekuwa mwili mmoja na kahaba. Kwa hiyo kama amelala na wanaume wenye mamikosi, amelala na wanaume wenye mamikosi, wewe mwenyewe siku unaenda kulala na huyo mwanamke kahaba, unaenda kubeba roho nyingi za wanaume za mabaraa na mikosi ya mizimu na magonjwa na mabaraa na malana. Sasa wanaume wengi, hususan ninazungumzia sana wanaume, wanaume wengi wameingiza mikosi kwenye ndoa zao, wameingiza mikosi kwenye biashara zao, wameingiza mikosi kwa watoto wao, wameingiza mikosi maofisini mwao, kwenye kila kitu wanachokifanya. Unashangaa unaanza kufanya jambo hili linaishia njiani, unafanya jambo hili linaiunga mikosi, unafanya jambo hili kuna kizuizi hiki, unaanza kuona umeshika hela, kuna magonjwa yameibuka kwenye familia yako, umeshika hela watoto wako wanauma, umeshika hela mke wako anauma, umeshika hela kuna msiba umetokea. Kwa nini yanatokea majanga? Yaani wewe kila unachokishika ni mapooza tu. Kuna kitu kinakuja kuchukua. Kuna kitu kinakuja kinaichukua hiyo hela. Unasema kwamba nafanya kazi kabisa, nidundulize hela, nidundulize hela, nidundulize, nidundulize hela, nifanye kitu fulani. Lakini unashangaa hicho kitu hutokifanya. Kwa sababu gani? Hutokifanya kwa sababu tayari umeungwa na roho ya mikosi kupitia mwanamke uliyelala naye asiyestahili. Kuna wanawake wana mamikosi duniani hapa. Kuna watu ambao wana mikosi kwenye ukoo wao, nyuma ya migongo yao kuna maroho ya mamikosi na mabaraa. Yaani kuna wanawake kabisa unalala nao, ukishalala naye siku moja umejiletea yani nuksi, Waswahili wanasema. Sisi ambao tumetokea huko duniani, nataka uoga na washuhudia watu, uoga siwafichi. Mimi nilikuwa maraya wa kiume au kahaba wa kiume. Kama kuna makahaba wa kike, nazungumza mimi nilikuwa kahaba wa kiume. Enzi zangu mimi nilibadilisha wanawake. Sasa angalia, nina maagano yangu huku ya kishetani. Kwa hiyo ninapolala na mwanamke ninamwachia maagano hayo ya kishetani. Kwa hiyo wewe unaenda huko, wewe mwanamke umelala na mimi hapa, una ndoa yako kule. Ukienda huko manake unaenda kupokea mume wako, unaenda kumpelekea mikosi. Kwa hiyo unaenda kuleta mikosi kwenye nyumba yako. Sasa kuna wanawake wangapi ambao wamekuwa na michepuko, na michepuko hiyo hawajui A to Z nyuma yake huko kuna nini, kwenye migongo huko. Labda watoto waga wanakufa tu. Unaweza ukashangaa tu watoto, yani watoto tu unazaa kwao huko nyuma wanakufa tu, wanakufa tu, mikosi, hawafanikiwi. Unalala naye siku moja unakuwa na nuksi kwenye biashara, nuksi kwenye biashara, kanisani ni nuksi, kila mahala wewe ni wakukataliwa tu, ofisini wakukataliwa tu, mikosi wakukataliwa. Unaanza kujiuliza mimi nimelaaniwa. Unaanza kujiuliza mimi na mikosi. Kwetu sisi hatunaga bahati, sisi hatuolewagi. Kumbe hamna, umeenda kuyachukua na kuyachukua mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Napenda nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali ambapo ulipo unaponitazama wewe uliye katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, mbingu zikubariki na zikuatamie katika mazingira haya ambayo Mungu ametupa neema ya kuweza tena kufika pamoja na kuweza kuzungumza neno la uzima.
Kwa hiyo mbingu zikubariki sana, na nikushukuru wewe ambaye umeendelea kuwa mfuatiliaji wangu katika vipindi hivi vya television, katika television yangu hapa. Kwa hiyo rafiki yangu, Mungu akubariki sana. Nimeendelea kuwa na ziara za utumishi huku na kule, mikutano mbalimbali ya muda huu tunapoendelea kuelekea kwenda kufunga mwaka. Kwa hiyo Mungu bado ameniwezesha na ninashukuru sana ambaye umeendelea kunisupport katika huduma hii, kwa sababu wewe ndio nguvu yangu, rafiki yangu ambaye nakushukuru na uniimarisha. Wakina mama ambao mlio na moyo wa kimungu mnaotumika pamoja nami katika huduma hii kwa njia ya matoleo yenu kuniimarisha na kutumika pamoja nami katika madhabahu. Ninawaombea sana usiku na mchana, na siwezi kuwataja mtu mmoja mmoja. Nasema tu Mungu awabariki. Mmefanya huduma yangu isiwe na uhitaji kwa sehemu kubwa, japokuwa bado tunahitaji sana nguvu yenu, kwa sababu nyumbani mwa Bwana kunahitajika vitu vingi kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa hiyo wewe unanitazama hapo, kama Mungu tu amekubariki, amekupatia fedha na unatamani kumtumikia Mungu, basi hii ikawe madhabahu kwako kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Kumbuka, unapofanya hivyo unahubiri pamoja nami, kwa sababu kama unavyoniona masaa 24 niko luti kufanya kuhudumia watu mikoa kwa mikoa, sehemu hadi sehemu, kwa ajili ya kuwasaidia watu katika safari yetu ya kiroho. Na injili yangu kama unavyoifahamu, nimekataa kuwa chini ya wachungaji ama makanisa au taasisi ya wazungu kwa sababu ya kutokuwekewa mipaka namna ya kuisema injili ya wito wangu mgumu katika kizazi hiki cha mwisho. Kwa hiyo nguvu yako ndio inanipa nguvu ya kusogea na kusonga na kuwaimarisha pia hata watoto na kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaviendesha vinahitaji nguvu kubwa ya uwezeshwaji kutoka kwako na ukitaka leo. Funika macho yako tuombe. Baba, asante kwa neema yako tunapoenda kujifunza neno lako. Mimi na mtazamaji na msikilizaji wangu, tufundishe wewe, kwa sababu neema yako inatutosha kutufundisha na kutuimarisha. Katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu nimeomba, amen. Sikiliza, nisisahau kwamba vipindi hivi kuvipakia tu kuja juu, kuvipandisha vipindi hivi kila siku unavyoviona vinapanda, tunatumia bando kubwa sana. Unaweza ukaona kutokana na mazingira tuliyonayo na vitendea kazi, tunatamani sasa kwa sababu unaona kama hapo unaweza nikawa na ziara mahala fulani, unakuta network hamna, tunahitaji kutumia simu hizi. Tunamuomba Mungu sana angalau tukipata zile simu zenye uwezo mkubwa kama zile simu nazifahamu. Kwa kama kuna mtu ataguswa tu, unaona hivi vipindi vingine vinatumika njia ya simu tu. Tunaongea nayo kwa njia ya simu ambazo ni za kawaida, ila tunatamani sana kupata vitendea kazi vyenye shortcut, hata kama vijijini tuna uwezo wa kupandishia jumbe hizi zikakusaidia. Kwa hiyo kama Mungu amekubariki, hata hili jambo tunaweza tukakuomba. Au wewe unayenisikiliza hapo, mama, una uwezo, unaweza kusema kwamba mtumishi, nataka ununue simu kubwa ambayo itarahisisha kazi zako kwa haraka haraka. Wewe ndio mshirika wangu, na ndio maana sisiti kukuambia kila jambo. Na watu wanadhania kwamba kwenye kazi ya Mungu kuna kikomo cha kutoa. Nyumbani mwa Bwana kuna uhitaji mwingi kutokana na teknolojia inavyokwenda. Tunahitaji, tulikuwa tuna changizo la kwanza ambalo tulikuwa tunahitaji ni mwanzo kabisa. Tunaanza channel hii kununua vitendea kazi, vyombo na nini, vitu vya TV online na nini, tulinunua kwa uwezesho wa nini? Sasa wakina mama na akina baba mlioko mabara ya Ulaya, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tulinunua vyombo hivyo, tunavyo ma laptop manini, tumerahisishwa. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda tunaona tufanyeje, kwa sababu unajikuta umeitwa kwenda kuhubiri. Kwa mfano kama hapa sasa hivi niko katika injili ya mahali fulani ambako hakuko sahihi. Sasa kama ni hivyo, najaribu kuzungumza na wewe Tanzania ambayo unanitazama hapo, unaweza ukaona, na mtu ambaye uko katika mabara ya Ulaya unaweza ukaona kwamba tunahitaji vitendea kazi ambavyo vitaendana na ulimwengu ili injili isije ikakatika mahala popote pale tunapokuwa tuzungumze na wewe. Kwa nao nitazama hapa. Sasa nataka nikuelekeze kitu kimoja, shetani ambacho amesababisha kwenye maisha yako haufanikiwi. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinakufanya usifanikiwe? Nataka nikwambie sasa. Katika Wakorintho wa kwanza 6:16,
Inasema hivi, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Umenielewa vizuri? Ninarudia tena. Au haujui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa nazungumza na wakina mama na wakina baba. Sasa inapozungumza kahaba, kuna kahaba wa kiume na kuna kahaba wa kike. Narudia, dunia ya leo kuna makahaba wa kiume na kuna makahaba wa kike. Sasa kahaba wa kiume anaweza akaitwa kwa lugha nyingine ya Kiswahili maraya, lakini mwanamke anabaki kwenye lugha iliyotumia Biblia kwamba ni kahaba. Sasa mtu yeyote alalae na kahaba amekuwa mwili mmoja naye. Sasa mikosi inatokana na nini? Sasa ujue kwamba Biblia inasema naye mke atamwacha mama yake na baba yake, mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na nani? Na mkewe, nao watakuwa nini? Mwili mmoja, sio mwili miwili tena. Kwa hiyo mikosi inatokana na nini? Sasa ngoja nikwambie, roho ambazo ziko ndani ya mtu, ikiwa kama ni mwanamke kahaba, ina maana ndani yake ana roho ya ukahaba, roho ya ukahaba. Hiyo roho ya ukahaba, unapolala na kahaba na mwanamke, unakuta ndani yake ana roho ya ukahaba. Sasa roho ya ukahaba ina maana kama jarara, kwa sababu ili aitwe kahaba analala na wanaume wengi, yaani hana mwanaume mmoja. Kwa hiyo ndani yake kuna mikosi, ni kama jarara, ni kama sehemu ya kituo cha mambo ya mabara, ya mamikosi, majanga yanakaa kwenye mwili wake. Lakini huyu kinachomfanya awe kahaba, awe na mikosi, awe na majanga, awe na mabara na laana, ni kupitia kiungo chake cha mwili kinachomfanya yeye afuatwe na wanaume wengi. Sasa hicho kiungo kinafanya kuwa na frequency ya kuruhusu kila aina ya mabara. Kwa mfano, leo unalala na mwanamume huyu na kesho unalala na mwanaume huyu, kesho unalala na mwanaume huyu. Kwa hiyo ina maana kila aina ya mikosi ya wanaume kutokana na ukoo wao, unakuta mwanaume unalala naye. Ninazungumza katika pande zote mbili. Unakuta unalala na mwanaume ambaye kwao wana mikosi ya kutokufanikiwa, wana mikosi ya kuto kuwa na watoto ambao wana mafanikio. Yaani watoto wao wanazaa ni watoto wa kuishia pale tu. Yaani kwao mababu zao wamewatabiria kwamba utakomea hapa. Kwa hiyo kila mwanaume anayekuja kulala kwako na mikosi yake, mizimu ya kwao, mabala ya kwao, miungu ya kwao, mashetani ya kwao, mabara yale yanakuja yanaachiwa kwenye mwili wako. Sasa wewe unadhania kwamba lile tendo la muda mfupi linakupelekea wewe kukuingiza kwenye mamikosi, na unadhania kwa sababu ukishaoga inaisha. Haiishi. Kwa hiyo Biblia inatueleza kwamba unapolala na kahaba umekuwa mwili mmoja na kahaba. Kwa hiyo kama amelala na wanaume wenye mamikosi, amelala na wanaume wenye mamikosi, wewe mwenyewe siku unaenda kulala na huyo mwanamke kahaba, unaenda kubeba roho nyingi za wanaume za mabaraa na mikosi ya mizimu na magonjwa na mabaraa na malana. Sasa wanaume wengi, hususan ninazungumzia sana wanaume, wanaume wengi wameingiza mikosi kwenye ndoa zao, wameingiza mikosi kwenye biashara zao, wameingiza mikosi kwa watoto wao, wameingiza mikosi maofisini mwao, kwenye kila kitu wanachokifanya. Unashangaa unaanza kufanya jambo hili linaishia njiani, unafanya jambo hili linaiunga mikosi, unafanya jambo hili kuna kizuizi hiki, unaanza kuona umeshika hela, kuna magonjwa yameibuka kwenye familia yako, umeshika hela watoto wako wanauma, umeshika hela mke wako anauma, umeshika hela kuna msiba umetokea. Kwa nini yanatokea majanga? Yaani wewe kila unachokishika ni mapooza tu, kuna kitu kinakuja kuchukua.
Kuna kitu kinakuja kinaichukua hiyo hela. Unasema kwamba nafanya kazi kabisa, nidundulize hela, nidundulize hela, nidundulize, nidundulize hela, nifanye kitu fulani. Lakini unashangaa hicho kitu hutokifanya. Kwa sababu gani? Hutokifanya kwa sababu tayari umeungwa na roho ya mikosi kupitia mwanamke uliyelala naye asiyestahili. Kuna wanawake wana mamikosi duniani hapa. Kuna watu ambao wana mikosi kwenye ukoo wao, nyuma ya migongo yao kuna maroho ya mamikosi na mabara. Yani kuna wanawake kabisa unalala nao, ukishalala naye siku moja umejiletea yani nuks, Waswahili wanasema. Sisi ambao tumetokea huko duniani, nataka uoga na washuhudia watu, uoga siwafichi. Mimi nilikuwa maraya wa kiume au kahaba wa kiume. Kama kuna makahaba wa kike, nazungumza mimi nilikuwa kahaba wa kiume. Enzi zangu mimi nilibadilisha wanawake. Sasa angalia, nina maagano yangu huku ya kishetani. Kwa ninapolala na mwanamke ninamwachia maagano hayo ya kishetani. Kwa hiyo wewe unaenda huko, wewe mwanamke umelala na mimi hapa, una ndoa yako kule. Ukienda huko manake unaenda kupokea mume wako, unaenda kumpelekea mikosi. Kwa hiyo unaenda kuleta mikosi kwenye nyumba yako. Sasa kuna wanawake wangapi ambao wamekuwa na michepuko, na michepuko hiyo hawajui A to Z nyuma yake huko kuna nini, kwenye migongo huko. Labda watoto waga wanakufa tu. Unaweza ukashangaa tu watoto, yani watoto tu unazaa kwao huko nyuma wanakufa tu, wanakufa tu, mikosi, hawafanikiwi. Unalala naye siku moja unakuwa na nuksi kwenye biashara, nuksi kwenye biashara, kanisani ni nuksi, kila mahala wewe ni wa kukataliwa tu, ofisini wa kukataliwa tu, mikosi wa kukataliwa. Unaanza kujiuliza mimi nimelaaniwa. Unaanza kujiuliza mimi na mikosi. Kwetu sisi hatunaga bahati, sisi hatuolewagi. Kumbe hamna, umeenda kuyachukua na kuyachukua mwenyewe. Kwa lazima wewe kama kijana unayetazama mcha Mungu, acha kuchukua chukua wanawake wasiokuwa na maana, hawana nyuma wala mbele. Hisia zako tu zimekutuma, umekwenda moja kwa moja tunaenda mwanamke tu. Na siku hizi wanawake ni wengi duniani kuliko wanaume. Mtumishi, unaweza ukakaa pale ukaendelea tu na shughuli yako. Niko hapa nazungumza na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo natamani upate kunielewa. Acha tamaa za ajabu za kijinga zinasababisha maisha yako yasifanikiwe. Tamaa za kijinga zinasababisha maisha yako yawe na mikosi. Tamaa ya muda mfupi inasababisha usifanikiwe. Yaani tamaa ambayo unahangaika nayo inasababisha usifanikiwe marudufu kwenye maisha yako, kwa sababu una tamaa. Kwa hiyo katika maisha yako ninakusihi, epuka kuwa na tamaa itakayokupelekea kila mwanamke akitokea kwenye maisha yako unamchukua, kila mwanaume unayetokea kwenye maisha yako unamchukua, anakuchukua. Yaani wewe na wanaume, wewe na mwanamke, huishiwi kuwa na wanaume na wanawake. Huwajui huyo mwanaume ana mikosi gani nyumbani kwao, hujui yule binti amelala na wanawake wangapi. Unabeba beba tu na unaenda na kulala na mume wako, unaenda kukaa na watoto wako, unaanza kukumbatia watoto wako, unaleta malaana yasiyokuwa na maana. Rafiki yangu, natamani nikwambie, hiyo ndiyo mikosi iliyosababisha kabisa wewe usifanikiwe. Nimeona nikwambie hii, kijana wa leo, kijana wa leo unasema umeokoka, lakini bado na wanawake, huku na mwanamke, huyu na mwanamke, una mwanamke, huku na mwanamke, kuna mwanamke, huku na wewe baba, wewe kijana, wewe binti, wewe binti, wewe huku na mwanaume, kesho na mwanaume huku, kesho na mwanaume huku, una mwanaume na huku, una mwanaume na huku. Huyu ni wa kukupa vocha, huyu ni wa kukulipia kodi, huyu ni wa kukupeleka bichi, huyu ni wa kukupeleka wapi. Yaani wewe kila siku ni mwanamke wa kubadilisha wanaume tu. Hujui kwamba unajilimbikizia mikosi. Umesoma ndio, lakini maisha unayoishi hayafanani na vile ulivyosoma. Kwa nini? Mwili wako umetumika kama duka, na hilo duka limeingia doa, lina laana na mikosi. Unaona shetani anavyovuruga maisha yako. Kwa neno la Mungu linasema, Alalaye na mwanamke kahaba, na yeye amekuwa mwili mmoja, kwa sababu Biblia inasema atamwacha mama yake na baba yake, wataambatana na mkewe, na watakuwa mwili mmoja, sio miili miwili. Kwa hiyo unapolala na mwanaume kahaba au mwanamke kahaba, wote wewe unaunganishwa naye. Kwa kama ana majanga fulani, kama ana ugonjwa fulani katika ulimwengu wa roho, kama ana mambo fulani na mikosi, lazima tu ufanikiwe, usifanikiwe. Sasa nashauri jambo la mwisho. Nashauri jambo la mwisho. Wewe kijana katika ulimwengu huu, hebu tafuta mwanamke mmoja, halafu fanya research kama wazee wetu wa zamani. Usichukue chukue tu wanawake, usichukue chukue wanaume tu, usichukue chukue tu watu ambao wanajitambua hapo. Yaani usichukue chukue tu. Jitafute, jitafute kwenye target. Kuna mwanamke Mungu akikupatia, mwanamke Mungu akikupatia wewe, ulikuwa ukisha kuwa naye kwenye maisha yako. Kila mwanamke au mwanaume, ukipata mwanamke vizuri kwenye target katika ulimwengu wa roho, upande wa giza wanajuaga hivi vitu. Ukiwaangalia wanamuziki wa kidunia wana masharti fulani. Ndio maana waone wengine hawalali na wanawake hovyo hovyo wa hovyo hovyo. Kuna wengine ambao ni wakubwa sana kwenye maisha yao ya mikataba ya mashetani kule, hawaruhusiwi. Mwanamke unayetaka kuwa naye lazima uweze kufanya research. Unafanya research, lazima wajue mnaendana katika mfumo wa ile mikataba ambayo unatakiwa kupeleka, asije akapatikana yule mwanamke akakuulia information ya mikataba yako. Na ndivyo walivyo. Kwa hiyo wanaangalia. Unaweza ukiangalia hata wanamuziki wa hapa Tanzania wakubwa wa dunia, utakuja kugundua. Yeye akiona nyota ya huyu ama kibali cha huyu, si mnaita nyota, ndio mifumo ya kishetani na kutumia hiyo, lakini ni kibali. Yaani uwiano. Za mashetani kule waga wanasoma hivyo vibali. Kwamba huyu mwanamke na mwanamke wanaendana, mwanaume na mwanaume wanaendana, au mimi na huyu mwanamke tunaendana. Tukikaa tutakuwa tumemechi. Kwa ndio hicho Mungu pia anakihitaji, akikuletea mwanamke awe anajua, yani ana mechi na wewe. Mkioana mmemechi, mambo yenu yanafanyaje? Yanafunguka. Wote hamna mabalaa. Mambo yenu yanafanyaje? Au unakuta mwanamke yeye ndio mambo yake yako vizuri nyuma katika ulimwengu wa roho. Ukiwa naye tu yule mwanamke, ukiwa naye maisha yako yanabadilika. Vinaanza kutokea, hiki kinatokea, hiki, mafanikio yanaanza kuja. Hujawahi kuona mwanamke tu kisha muoa, ukamwoa mwanamke anakuja na baraka zake. Maana ni mwanamke ambaye nyuma yake kuna migongo ya mafanikio, kuna baraka ziko nyuma yake, yani mafanikio kwao yapo. Ndio maana hawa wanamuziki wa kidunia dunia hawa, ndio hiyo nikutolea mfano kama mwanamuziki wetu hapa Dar es Salaam, Tanzania hapa anaitwa Diamond. Anajua hii kitu, hii siri hawa anajua. Akienda kule duniani anaenda kuangalia, anaangalia. Ndio maana hapa bado anaanza anza, aliingia kwenye imani yao yale dao kidogo huko tuliko kimbia sisi. Alikoenda tu akasema huyo hapo nani? Zari. Wewe uone ametoka chini kabisa, kakumbana na Zari. Zari anaangalia kwanza, hata kama watoto wake akishazaa nao hana wasiwasi. Si unayaona matunda anayoendelea nayo sasa hivi. Watoto wenyewe hawajui vumbi, hawajui mabalaa, baba atoe hela asitoe, watoto wanastarehe, wanaishi wanavyotaka. Na wanawake wote anaokuwa nao yule kijana yule, huyo mwanamuziki, wote unawaona wana level, watoto wote wana vitu. Kuna kitu wanakiendelea katika ulimwengu wa roho. Nje na hapo mambo yanaharibika. Hawaendi tu. Sasa hivi unamuona kuna binti mmoja ambaye aliye naye. Unaona kuna binti mmoja hapa anaitwa Zuchu. Usifikiri Zuchu hivi kwa akili yako ukimwangalia Zuchu na Diamond, unaona kuna vitu vinaendana. Nakupa siri hiyo inayohusiana pia na katika ulimwengu wa roho, na wao wanafundishwa vizuri kule. Ndio maana kumchukua Zuchu pale, kuna kitu kipo nyuma ya Zuchu katika ulimwengu wa roho, katika mambo ya giza, hata katika mambo ya nuru yanajulikana. Hayo ni kitu muhimu sana hicho.
Sasa kuna kitu ndani ya yule binti kikubwa sana ambacho kinatengeneza network ya huyu kijana, na muda ukifika akafyonzwa ile nguvu, hautaona tena, mambo yataharibika. Lakini yule binti ana nguvu, ana kibali cha watu, na Mungu tu ameweka. Hata kama anaenda huku, Mungu ameweka kwake, kwa sababu Mungu anawapatia watu wabaya na wazuri, anawapatia jukumu la kuvitumia hivyo, ni wanachagua wao. Vile vibali hawapewi na shetani, japokuwa shetani anaweza akaona kibali akakuongezea tu, akakuona kama akafanya kana kwamba amekupatia wewe, anakuongezea ongezea. Lakini kiufupi, kiukweli, nataka tu nikwambie kwamba kila mmoja lazima aangalie, usilalelale na mwanaume hovyo, usilalelale na mwanamke hovyo. Mungu akutie nguvu, uepukane na mikosi ya kijinga. Tafuta mwanamume atakayekufaa ambaye ana kibali kwenye maisha yako. Tafuta mwanamke anayekufaa ambaye hana mikosi kwenye maisha yako. Usichukue chukue tu wanawake. Wanawake, ukilala na mwanamke mwenye mikosi, huyo mikosi itakujia kwako. Ukilala na mwanaume ana mikosi, mikosi itakujia kwako. Kwa hiyo jihadhari, alalaye na mwanamke kahaba na yeye amekuwa kahaba, alalaye na mwanaume kahaba na yeye na wewe umekuwa kahaba. Kama kuna mikosi ya kutokufanikiwa, hautafanikiwa. Sasa niambie, hiyo mikosi yako imetokana na nani? Majibu utajijibu, lakini neema ya Kristo inasema ana uwezo wa kukufinyanga upya ukishampa Yesu maisha yako na ukampokea, ukatubu dhambi zako za kukutana na wanaume ovyo ovyo na wanawake ovyo ovyo. Usifanye duka mwili wako, usifanye sehemu ya kuwapigia wanawake wa watu katika mwili wako na nafasi yako ya pesa. Mungu hapendi. Mungu akusaidie na akusamehe katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukatumia namba hizo katika changizo la huduma hili katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana mtumishi wa Bwana. Asante sana.